Habari za muda huu, natumai hujambo na mzima wa afya, na bila shaka kama hali ipo tofauti, Mwenyezi Mungu akupe shifa ili tuambatane sambamba katika kuziangazia dakika zetu ndani ya kipindi chetu kutoka Kamisheni ya Ardhi. Na bila shaka huwa tunaweka mada mbalimbali tunazijadili hapa kwa pamoja na kupata ufafanuzi wake juu ya yale mambo yanayohusu sekta ya ardhi kwa ujumla. Tunafahamu kwamba ardhi ni miongoni mwa mambo muhimu na ya msingi kwa kila mwanadamu, kwani panapokuwepo ardhi tunaweza kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za makazi na mambo mengine yanayohusu mustakabali wetu katika kukuza uchumi wetu kwa ujumla. Na leo tumepata bahati ya kuwa na wageni wengine hapa ambao wanatoka Kamisheni ya Ardhi na wao wako mahususi kwa ajili ya kutujuza mambo mbalimbali ambayo yanahusu mambo hayo hayo. Sasa leo tumepata bahati ya kuwa na mgeni wetu mahususi ambaye tumemwalika kwa siku ya leo. Anafahamika kama Abdallah Juma Salum. Huyu ni mkuu wa kitengo cha sheria kutoka Kamisheni ya Ardhi. Atatujuza mengi kulingana na yale ambayo tutahitaji ufafanuzi wake, lakini zaidi tutaangalia uhaulishaji kwa ujumla. Karibu sana mwanasheria.
Asante sana.
Habari za ulipotoka?
Nzuri kabisa.
Kamisheni ya Ardhi inaendeleaje?
Endelea vizuri, tunashukuru mpaka sasa hivi.
Tunapozungumzia uhaulishaji ina maana gani?
Uhaulishaji ni mchakato wa kisheria au taratibu za kisheria ambao kwa sasa unatumia sheria namba 6 ya mwaka 2015. Hiyo ni sheria ya Kamisheni ya Ardhi. Ni mchakato au taratibu wa kuhamisha ardhi kutoka kwa mtu, kikundi cha mtu au taasisi kwenda kwa mtu mwingine.
Ndiyo,
Hiyo ni dhana kwa ufupi, ni dhana ya uhaulishaji.
ndiyo.
Yaani unahamisha haki ya matumizi ya ardhi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ndio tunaita uhaulishaji wa ardhi.
Mwingine.
Lakini uhaulishaji huo hakikisha kwamba umekamilika zile taratibu ambazo zinazoonyesha umiliki wa yule ambaye anahaulisha. Hapo ndo inakamilika ile dhana kubwa ya uhaulishaji, kwamba utaratibu wa kuhamisha ardhi kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa kuhakikisha kwamba yule anayehaulisha ardhi ana uthibitisho unaothibitisha ule umiliki wa haki ya matumizi ya ardhi katika lile eneo ambalo ametaka kulihaulisha. Hiyo ndio uhaulishaji.
Kwa hiyo kile kitendo, kwa mfano ikiwa cha kuuza ardhi kutoka mtu mmoja, kwa mfano mimi ni mmiliki, kumuuzia mtu mwingine, tunaweza kuita uhaulishaji,
Sahihi kabisa.
lakini haizingatii vigezo vya kisheria.
Uhaulishaji ni mchakato wa kisheria. Tumetaja kwamba uhaulishaji kwa sasa unatumia sheria namba 6 ya mwaka 2015. Baada ya nyuma huko uhaulishaji ulikuwa unafanyika kupitia taasisi mbalimbali, ambapo nyuma kidogo ilikuwa kuna sheria inaitwa sheria namba 8 ya mwaka 1994, sheria ya uhaulishaji wa ardhi.
Ndio.
Sheria hiyo ilikuwa ina bodi ya uhaulishaji ambao kabla ya kuja kamisheni ya ardhi uhaulishaji ulikuwa unafanywa na bodi ya uhaulishaji, ambao bodi ndio ilikuwa ina kwa mujibu wa sheria inachakata zile harakati zote za kuhaulisha ardhi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Mwingine.
Lakini kutokana na mabadiliko mbalimbali ya matumizi ya wanasheria na mahitaji, kwa sasa imeonekana bodi kama ina baadhi ya mambo kidogo yamepungua, kwa sababu katika bodi ya uhaulishaji ilikuwa mwananchi akishahaulisha ardhi anapewa certificate, yani cheti kwamba sasa uhaulishaji ushatoka kwa mtu A umeenda kwa mtu B. Ile certificate anayopewa kule inadumu ndani ya miezi 6. Sasa miezi 6, ndani ya miezi 6 anatakiwa mwananchi yule aombe tena kamisheni ya ardhi. Anatoka bodi ambayo haiko kamisheni ya ardhi, akishamaliza bodi sasa anaanza harakati nyingine sasa kuomba kamisheni ya ardhi kwa kile cheti alichopewa kile. Anaomba kamisheni ya ardhi kupimiwa na kupatiwa hati. Kwa hiyo ni zoezi jingine hilo ndani ya miezi 6. Akichelewa ndani ya miezi 6 hajakamilisha ile utaratibu, kile cheti kina expire. Kwa hiyo kwa ufupi inakuwa bodi ya uhaulishaji haikitambui tena kile cheti. Sasa na bodi ilikuwa haina wafanyakazi kama wafanyakazi wa bodi ya kamisheni.
Wasiwasi wangu ni kwamba katika utaratibu wa kununua Sehemu ya ardhi.
Ndio.
Mara nyingi tunashuhudia na watu wanafanya mambo hayo, lakini ina maana kwa mujibu wa maelezo yako si kwamba labda Bwana Ali umemuuzia Bwana Muhamadi tukasema moja kwa moja huo ni uhaulishaji, isipokuwa kuna taratibu za kisheria lazima zifuatwe.
Sahihi kabisa.
Taratibu zipi hizo?
Kuna taratibu kadhaa za kisheria ambazo unatakiwa kuzifata ili uhakikishe kwamba umehaulisha ardhi yako kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ya kwanza, mwananchi anatakiwa afike kamisheni ya ardhi achukue fomu. Fomu hile itajazwa na watu wawili, ambaye kwanza mhaulishaji ambaye mwenye eneo na anayehaulishiwa ambaye huyo ambaye anataka kununua eneo. Lakini uhakikishe kwamba yule anayehaulisha akishachukua fomu ahakikishe kwamba ana uthibitisho kuonesha kwamba lile eneo ni lake. Alafu kuna mikataba wa mauziano ambao wa kisheria kwa kupitia wanasheria, kwa sababu ule mkataba unaonesha zile terms za mikataba kwamba makubaliano yao kwamba eneo hili kauziwa mtu huyu kwa shilingi ngapi, mashahidi wa muuzaji walikuwa hawa, mashahidi wa mnunuzi walikuwa hawa, na mwanasheria kasaini pale, ile document inakuwa imekizi vigezo vyote vya kisheria.
Yale makubaliano yako pale.
Lolote likitokea, ile document inakuwa kama kumbukumbu au reference ya kuweza kutatua tatizo. Kwa hatua ya kwanza ni kuchukua fomu kamisheni ya ardhi. Hatua ya pili, ile fomu ikishajazwa na watu wote wawili wale, inapelekwa kwa sheha, kwa sababu lile eneo kwa wote litakuwa lipo katika sehemu fulani, ambao sehemu hiyo atakuwa kuna kiongozi wa shehia ile husika. Kwa sheha naye atatoa kamati yake ile ya kamati ya sheha ile, atatoa kamati, wataenda katika eneo, watalikagua lile eneo, je, liko sahihi, halina matatizo lolote. Sheha ataandika maoni yake, na ile fomu tena hataki kuiona tena yule mhaulishaji au mhaulishaji, kwa sababu inawezekana wakati mwingine ile fomu kwa mujibu wa sheha pengine eneo lina matatizo, lina migogoro. Kwa hiyo akijaza alafu akimpa yule mwananchi, inawezekana ile fomu ikaishia pale, ikapotea au akaichana mwananchi, kwa sababu itakuwa haimpendelei yeye. Kwa hiyo sheha anatakiwa akishajaza na kamati yake anaipeleka kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya na kamati yake nao watatoa maelezo yao kutokana na lile eneo. Akishamaliza mkuu wa wilaya wanairejesha kamisheni ya ardhi kwa katibu mtendaji. Kwa pale zoezi la uhaulishaji kupitia fomu litakuwa limemaliza kishafika kamisheni ya ardhi. Kishafika kamisheni ya ardhi, utaratibu unaofuata sasa, inapangwa tarehe ya kwenda kulikagua lile eneo ambalo linataka kuhaulishwa. Pale wanatoka wataalamu sasa mbalimbali wa kamisheni ya ardhi, wakiwemo watu wa wataalamu wa maeka wa maeneo, wakiwemo watu wa mipango miji, wakiwemo watu wa thamini. Wataenda kulikagua lile eneo na kuandaa ripoti. Kila mtaalamu pale wanaandaa ripoti yao.
Ndio.
Je, hili eneo kwa mujibu wa utaalamu wake linafaa au lina ukubwa gani? Wataandika ripoti zao, na ripoti zao zinarudi kwa wakuu wakurugenzi ambao na wao wanazipa baraka zao. Zikishamaliza ripoti zinaingizwa katika faili lile la uhaulishaji ambalo lilikuwa tayari lishafunguliwa.
Ndio.
Faili lile linachukuliwa linapelekwa katika kamati maalum, imechaguliwa kamati ya kupekua zile pitia taarifa zote ambazo tayari zishajazwa katika lile faili. Sasa zile ripoti zikawa zipo sahihi, zimetimiza vigezo vyote, wale secretariat au kamati inatoa maoni au ushauri kwenda kwa kamati ya kutoa maamuzi, ambao hiyo ndio kamati ya katibu mtendaji na viongozi wale wa kamisheni ya ardhi kama wakurugenzi na watu wengine, kwamba hapo sasa ndio faili linasema kutokana na taarifa zilizotoka, ripoti pamoja na maoni ya kamati, faili hili sasa au uholishaji huu umekubaliwa. Kwa hapo unakuwa uholishaji umekamilika. Mwananchi anataarifiwa kwa barua kwamba uholishaji wako kutoka kwa mtu A kwenda kwa mtu B umekamilika. Kinachopaswa sasa ulipe, uje kulipa ili watu wakapime na kutengenezewa hati au mkataba wa ukodishaji wa ardhi ama lease. Na hata ikiwa umekataliwa lile zoezi, pia mwananchi anajulishwa kwamba uholishaji wako umekataliwa kutokana na sababu hizi. Hapo unakuwa ndio uholishaji umekamilika.
Kabla ya kuendelea, mwanasheria, naomba utukumbushe kidogo kuna aina ngapi za uhaulishaji?
Uhaulishaji uko aina mbalimbali.
Uholishaji wa kwanza uliozoeleka ni uholishaji wa mauziano, yani tunasema sale, kwamba sale mara nyingi hii au kwa kawaida inamgusa mwananchi, yani wazawa, yani kati ya mtu A na mtu B, lakini wanakuwa wazawa wale, mzawa anamuuzia mzawa, huo ndo tunasema sale, mauziano ya kawaida.
Ndio.
Huo ni uholishaji wa kwanza, na kiwango chake cha thamani uholishaji huo ni 1% ya thamani ya lile eneo. Kutokana na kumlinda mwananchi, kumpa ahueni mwananchi, ni 1% imepunguzwa. Ilikuwa 2% kwa sababu imepunguzwa 1%. Kwa hiyo aina ya kwanza ya uholishaji ni uholishaji wa sale, yani mauziano. Ni mtu kwa hiari yake mwenyewe anakuwa anamuuzia mtu mwingine. Aina ya pili ni wa zawadi au unasema gift, hiba. Mtu kwa mapenzi yake hamuuzii mtu ardhi, anamgaia. Kwa hiyo una ardhi yako hii kubwa, kwa hiyo kuna rafiki yako au mtu wako yote wa karibu, ndugu yako, unamgaia. Kwa hiyo ile pia ni aina nyingine ya uholishaji ambayo tunasema zawadi, ni gift.
Hayo mambo bado yapo mpaka sasa.
Yapo bado watu kidogo wengine wana imani, imani bado ipo, watu wengine wanagaia ardhi, zinafanyika. Zamani ilikuwa inafanyika sana kugawana ardhi, lakini sasa hivi kwa uchache. Lakini watu mara nyingi sasa hivi gift inayokuwepo ni mtu kumpa mwanawe, mkewe, kama babake. Mara nyingi
Lakini mambo yale ya marafiki
imepungua sana. Imepungua sana uhalishaji wa gift.
ndio.
Uhalishaji wa aina nyingine ni lease.
Hiyo itakuwa aina ya tatu
Yani lease hii aina ya tatu ni lease. Yani lease hii inawagusa hasa wale wafanyabiashara, wakiwemo wageni pamoja na wafanyabiashara wengine, kwa sababu hapa kwenye lease mwananchi hapewi hati. Ile sale inakuwa hati ya kudumu ile for life, lakini lease unapewa kwa muda.
kwa muda.
Kwamba unapewa miaka 33, una renew 33, una renew 33 mpaka 99, ikiisha tena ndo mkataba umemaliza. Kwa hiyo hii ni aina nyingine ya uholishaji, ni lease, na hasa hii inakuja kwa wageni, lakini watimize vigezo. Watimize vigezo wageni. Tutazungumza baadaye hapo. Alafu kuna uholishaji wengine wa mashamba. Mashamba mfano kwa ajili ya kilimo pia upo uholishaji. Kwa wale wageni rate yake ni 3% ile ile, yani thamani ya uholishaji ni 3%.
Miaka 30.
Na shamba pia unaweza kuuzia, pengine una shamba la kulima, unaruhusika kuhamisha yale matumizi ya kilimo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lakini ni kulima. Kama wewe ulikuwa unalima na yule ambaye unamhamisha ardhi yake, na yeye anatakiwa alime. Sio wewe unalima alafu ardhi namba ardhi mtu mwingine kwa ajili ya kujenga, hapo uholishaji utakataliwa.
Shughuli iendelee ile ile.
Ile ile ya kilimo, ndio masharti yake, na ile asilimia yake ni 0.5. Na uhalishaji wa mwisho ni mabadilishano, tunasema exchange. Kwa maana hiyo unaweza kana mtu ana kiwanja anataka kubadilisha na mwenzake kwa nyumba, pengine kiwanja chake kipo mjini, thamani yake ni kubwa. Kwa hiyo anachukua kiwanja mtu mmoja, yeye anachukua nyumba. Kwa hizo ni aina za uhalishaji ambao upo kwa mujibu wa taratibu zilizokuwepo.
Aha, sawa. Ni hatua nzuri, tunapata pia taaluma kupitia maelezo yako. Lakini sasa tukirudi moja kwa moja katika eneo hili la uhaulishaji, imeonekana mara nyingi watu hudhani kwamba wamepata haki ya hati ya matumizi ya ardhi kwa sababu tu wana vile vyeti au mikataba ambayo inatolewa na wanasheria, ile mikataba ya mauziano, ule uthibitisho kwamba muuzaji ameridhia na muuziwaji ameridhia kuuziwa kiwanja fulani. Hii tunaichukuliaje?
Kwanza, wanasheria hawajaruhusiwa kuuza ardhi. Mwanasheria yeye roli yake au jukumu lake kwenye mauziano, kwa sababu uholishaji ni mauziano, ni mkataba ule, una fedha, una makubaliano ambayo yametajwa mle ndani, mambo mengi, mna terms na condition nyingi katika ule mkataba. Sasa alipewa mamlaka kisheria kuandaa mkataba ni mwanasheria. Kwa yeye anashuhudia ule mkataba, ule yale makubaliano ya mtu A na mtu B.
Ndio.
Anaenda pande zote mbili zipo, je, mmeuziana? Yeye ndo anaandaa mkataba. Yeye kazi yake ni kuandaa na kushuhudia ule yale mauziano, ile contract, si kuuza ardhi. Ardhi moja kwa moja, chombo pekee kilichopewa mamlaka kuuza ardhi ni Kamisheni ya Ardhi kwa sasa.
Kauli yangu labda hujanifahamu vizuri. Nimemaanisha kwamba watu wao huridhika na kuona ni hatua ya mwisho baada ya kupata ule mkataba unaotengenezwa na wanasheria kuhusu maridhiano juu ya kuuziana ardhi husika.
Okay. Mwanasheria. Ndio.
Lakini watu wanaishi hapo na kuona kwamba ni hatua ya mwisho. Hii inakuwaje?
Pale anakuwa hajamaliza, ile ni hatua ya awali tu.
Ndiyo.
Miongoni mwa hatua, kama kashachukua fomu na ule mkataba unasaidia kwamba ni miongoni mwa hatua za uhaulishaji. Lakini ili ukamilike uhaulishaji lazima upatiwe hati au lease, yani mkataba wa uhaulishaji ardhi. Na hati lazima inasainiwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Kwa hapo utakuwa umekamilisha uhaulishaji. Ukiwa na kitu kingine chochote kinyume na hapo, hapo hujakamilika uhaulishaji.
Lakini mchakato mpaka kupata hati ya matumizi ya ardhi inawezekana ikachukua muda gani?
Kuna aina mbili, kwa sababu kuna hizo hati. Kuna baadhi ya maeneo tayari yanakuwa yanahaulishwa, mtu ana hati yake, eneo lishapimwa, survey tunasema lina hati. Sasa lile eneo ambalo lina hati, mchakato wake unakuwa rahisi, kwa sababu mmiliki sisi tunamjua, ile hati inakuwa tayari rekodi yake ipo kamisheni ya ardhi. Kwa mchakato wake unakuwa kidogo mfupi mno mwenye hati. Chana sana mle inachotazamwa ni thamani ya lile eneo, lina thamani gani, katika fomu ile lina thamani gani lile eneo. Proses zake zinaweza kuchukua wiki 2 au wiki 1.5. Kwa hiyo ni hati. Kwa zile ambazo hazina hati kidogo zinachukua muda kidogo, zinaweza kufika hata siku 30 na zaidi. Kwa ukaona haraka siku 30 zinakuwa zinatosha, kwa sababu uhaulishaji kama tulivyoelezea haufanywi na kamisheni peke yake zile taratibu. Kwanza wanachukua fomu, wananchi wengine kashachukua leo fomu tarehe 1, hendi kuikamilisha kuijaza. Atakaa nayo pengine mpaka tarehe 15 ndo anaijaza. Kwa hiyo itakuwa kashachukua muda. Ataenda nao kwa sheha, na sheha naye anachukua muda. Wilayani na wilayani naye anachukua muda, alafu inarudi tena kamisheni. Kwa hiyo itategemea na mwananchi uharaka wake. Kama atachukua fomu leo, atajaza leo leo, leo leo ataipeleka kwa sheha. Sheha akafanya haraka leo leo kaitoa kaipeleka wilayani. Wilayani ambapo wameitoa wameileta kamisheni ya ardhi, basi ndani ya wiki 2 wiki 3 itakuwa na zoezi lake limeisha. Kwa sababu utabakia mchakato sasa wa wananchi wa wafanyakazi kwenda katika eneo kukagua, kutia ripoti pamoja na kufanywa kikao.
Lakini sisi tunazungumza na ngazi ambazo tunashirikiana nazo au taasisi tunazoshirikiana nazo mpaka kukamilisha labda mchakato huo wa uhaulishaji, kwamba wajitahidi kwa muda gani iwe imeshatoka katika ngazi fulani, kwa mfano ngazi ya shehia kuingia kwenye ngazi nyingine.
Hilo lipo na kuna vitu vile vimefanyika. Kuna sasa hivi kumeandaliwa mwongozo pale kamisheni ambao huo unatoa mwongozo kila mtu linalompitia lile faili la uhalishaji akae nalo siku ngapi.
Ndio.
Kuna mwongozo tayari upo, lakini nafikiri upo katika hatua ya mwisho wa kusainiwa. Na pia ilitoka maelekezo kama sijasahau, kwa sheha alitakiwa akae na fomu zisizidi siku 2. Na wilaya hivyo hivyo alitakiwa akae na fomu ya uhalishaji isizidi siku 2.
Ndio.
Kwa hiyo ni siku 4 hizo. Kwa hiyo kama siku 4 hizo, na kama na mwananchi mwenyewe ataka nayo siku 2 itakuwa siku 6, na ikirejeshwa kamisheni kama nao akipewa siku 2, lakini kamisheni kidogo itakuwa siku 2 zitakuwa hazitoshi, kwa sababu ni kwenda site katika eneo kuandaa ripoti inaweza kafika kama wiki. Kwa ndani ya wiki 2 wiki 3 uhalishaji utakuwa umeisha.
Lakini uzoefu unatuonesha vipi? Baada ya muda gani huwa tunakamilisha?
Au kuna utofauti, kuna baadhi ya watu wale ambao wako sharp, uhalishaji wao wanamaliza kwa haraka zaidi, na wale ambao kidogo wanakuwa wamedelay kidogo au hawana haraka nao sana, unachukua muda mrefu.
Mimi kama mwananchi ambaye pia nimo katika mchakato huu unahitaji labda kuhaulisha au mimi ndio ambaye nahaulishiwa,
Yeah.
iwapo sheha au ngazi ya wilaya wanapitiliza zaidi ya siku mbili, mchakato wangu sijui wapi umefikia, hapa nani wa kumfuata, na labda malalamiko aina hii napaswa kuyapeleka wapi?
Kesi hizi zinatokea mara nyingi, na kuwa wanakuja wananchi wanasema sheha, fomu yangu kaizuia. Sisi tunakuwa kwanza tunakuwa hatumwandikii barua sheha, tunakuwa tunampigia simu moja kwa moja, tunamuuliza sababu ya kuzuia fomu. Anasema eneo la mgogoro, mfano sheha, tunamwambia kwa kuna mgogoro, hakuna mgogoro, ile inakuwa sio kazi ya sheha, yeye atoe maoni yake. Ikiwa eneo la mgogoro au lishauzwa au lina mpango wote wa shehia, yeye ataandika ndani ya hizo siku mbili, aandike tu, atasema tu eneo hili halifai kuhaulishwa kwa sababu lina mgogoro, basi kazi zake zimeisha, asilizuie lile eneo. Kwa tukimpigia simu sheha anafahamu, anasema basi sawa. Manaka anakuja huyu ananiambia sijui hivi, iwe tia comment zako sheha, alipeleke kwa mwingine, kwa wilaya, na wilaya naye asichukue siku mbili, anatakiwa unless kuna matatizo mengine, lakini hataki ndani ya siku mbili akae na fomu ya uholishaji. Kwa irudi haraka ili iweze kufanywa na masuala mengine.
Lakini gharama pia zinakuwaje?
Kwa sasa uhalishaji umepunguzwa sana gharama zake. Yaani tunasema uhalishaji wa kawaida ni 1% ya thamani ile iliyokuwepo. Wazawadi 0.3 ni kama hamna malipo. Wa kilimo tumesema ni 0.5. Bado ile ya lease kwa sababu ile ya biashara imekuwa ile 3%. Lakini kuna wakati mwingine kuna sheria kama zinagongana kidogo. Kuna baadhi ya taasisi pia, kama achilia mbali mfano kama wilayani kule ushai kwa ile wilaya pengine itoze shilingi 30,000, lakini kuna sheria nyingine kanuni kwa muhalishaji atoe 1%. Kwa hiyo kidogo kama zinagongana kidogo. Lakini yote tunasema uhalishaji ni swala la kamisheni ya ardhi. Kwa hiyo taasisi pekee ambayo ina mamlaka ya kuratibu uhalishaji iwe ni kamisheni ya ardhi kwa sasa.
Sawa. Wakati mwingine inaweza kutokea au imeshawahi kutokea swala la labda mtu fulani anataka kuhaulisha sehemu ya ardhi kwenda kwa mtu mwingine, na utaratibu ambao alikuwa anataka yeye ni kufanya mauzo kama tulivyozungumza katika ile hatua ya mwanzo, katika zile aina ulitaja mwanzo masuala ya sale. Mimi nauza ardhi yangu kumuuzia mtu mwingine, Bwana Juma, lakini bana, kumbe ile sehemu ambayo nauza ardhi hiyo, pengine lengo ni kwa ajili ya makazi, huyu namuuzia ana mipango hiyo ya kufanya makazi na vitu kama hivyo, lakini kumbe ardhi hiyo ina muonekano wa jambo jingine, kwa mfano masuala ya kilimo au na mambo mengine tofauti na makazi.
Ndio.
Imeshawahi kutokea mkapata visa kama hivyo, watu wanafanya uhaulishaji halafu baada ya kamisheni ya ardhi kutoa timu yake kwenda katika eneo husika na wakashuhudia kwamba kumbe ardhi hii haifai kwa ajili ya makazi bali inafaa kwa ajili ya shughuli nyinginezo, na ikapelekea nini sasa katika yale makubaliano baina ya wao watu wawili, muuzaji na anayeuziwa?
Hilo lipo, na ndio maana tunasema kwamba mwananchi yeye hajui, mwenye kujua haki ya matumizi ya ardhi katika eneo fulani ni kamisheni ya ardhi. Ndio maana kamisheni ya ardhi kuna taasisi ya mipango miji ambayo kazi yake kubwa hiyo kutoa matumizi ya lile eneo, na matumizi yote ya eneo kwa ufupi tayari yapo Zanzibar nzima hii ishajulikana, kila sehemu ina matumizi gani. Sasa wananchi anaponunua eneo kwa ajili ya makazi, lakini lile eneo limepangwa kwa ajili ya pengine uwekezaji au kilimo, sisi tunamfahamisha kwamba uhaulishaji wako umekubaliwa kwa njia ya makazi au kwa njia ya kilimo au kwa njia ya uwekezaji, hata kama aliomba yeye kule kwa ajili ya makazi. Kwa sisi tutamwambia uhaulishaji wako haujafaa kwa ajili ya makazi, umefaa kwa ajili ya kilimo, kutokana na eneo lile matumizi yake tayari yashapangwa ni kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo aliendeleze lile eneo kwa ajili ya matumizi kama alivyopangwa. Sasa akiwa pengine hayuko tayari, basi ama atalirejesha kwa yule mhusika, atamuuzia mtu mwingine au atafanya mikataba mingine, lakini haitofuatwa yule ambaye mwananchi yale matumizi anayotaka yeye wakati eneo limepangwa kwa matumizi fulani.
Na ikiwa ni shida sasa, wakati mchakato umeshapita, watu wameshakubaliana, sasa kamisheni inakuja kutuambia eneo hili Halifai kwa ajili ya makazi, yule muuzaji tayari ameshaondoka na inakuwa ni vigumu kwake kurudisha fedha hizo, mnanisaidiaje?
Na hilo ndio kosa ambalo wanalifanya wananchi. Mwananchi hatakiwi kutoa fedha kama hajatoka majibu kamisheni ya ardhi. Umefahamu kwamba mwananchi haruhusiwi kumalizana huko eneo. Mimi na wewe hapa unataka kuniuza eneo lako, kabla hatujachukua fomu, hatujatoka maamuzi ya kamati ya kamisheni ya ardhi kwamba eneo limekubaliwa au limekataliwa, tushapeana pesa, hicho kitu hakitakiwi.
Lakini mpaka sasa kufikia kwenye ule utaratibu wa mpaka kutengenezwa ile mikataba na wanasheria, si tayari watu washatoa fedha?
Mkataba mle unaweka clause, tunasema kifungu kwamba gharama au malipo ya fedha hizi yatafanyika baada ya kukamilisha zoezi la uholishaji.
Ndio mkataba unapozungumza.
Useme mle, sio umalizane pale pale. Hicho kitu kitakuwa ukimaliza pale pale inakuwa ndo, au unaweza, kwa sababu wanasheria wanajua kuandaa mikataba, wanaweza wakasema kwamba tunaweka pengine asilimia fulani ya kuanzia
Ndiyo.
na zilizobakia zitakamilishwa iwapo zoezi hili limekubaliwa na kamisheni ya ardhi, na kama halijakubaliwa itafanyika vinginevyo. Kwa hiyo wanasheria wanajua kuweka hii mikataba.
Nikushukuru sana mwanasheria Abdallah Juma Salum kwa kutujuza hayo.
Asante sana.
Muda wetu umetuacha mkono, lakini itoshe tu kusema kwamba umetufahamisha mengi hapa. Tutakualika kwa vipindi vijavyo ili tuendelee kupata taaluma zaidi juu ya swala hili la uhaulishaji na mambo mengine pia yanayohusu sheria. Karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tumekamilisha hatua ya kudadisi hapa tumedadisi kwa kina hapa kuhusiana na uhaulishaji wa ardhi, na mgeni wetu huyu ni mkuu wa kitengo cha sheria, anafahamika kama Abdallah Juma Salum. Ametujuza mengi kulingana na yale ambayo tumehitaji ufafanuzi wake. Mimi ni Ali Kinasa, kwa niaba ya wote tunakushukuru sana. Tumeongozwa na Mwana Hamis Sosi. Asante sana kwa kuendelea kutung'arisha kila ifikapo Jumatatu muda wa saa 1 kutoka Kamisheni ya Ardhi. Huwa tunazungumzia mada mbalimbali mbali. Na kusihi usikose kwa wakati mwingine. Endelea kufuatilia Shirika la Utangazaji Zanzibar, na asante.